Na kwa mimi hapa naona hata hiyo mwezi wa saba, yaani mwezi wa saba unachelewa kwisha. Huu mwezi wa saba unachelewa kisha. Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme anataka kufanya balaa lake.
Dube Prince Dube kaingia na hasira, anakwambia mimi hapa Young Africans nimekuja kufanya kazi Young Africans, sio kufanya mchezo.
Yule anaitwa Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme, kabla hatujacheza na Simba yeye anaongoza goli moja.
Ah, Nasoro.
Eh.
Umesahau?
Kacheza na Simba mechi 8 kashinda mechi 6.
Sasa kuna mtu anaitwa Debora huko Simba.
Nakwambiaje, kakutana na Simba mara 8, yeye kafunga mara 6. Mpumelelo Dube kabla hatujacheza na Simba yeye anaongoza goli moja.
Wewe una mtoto wa mfalme lakini ufahamu upande wa pili kuna Debora.
Debora mimi najua kafunga ndoa na Simba. Sasa ukiniambia Debora, mimi najua Debora dada. Kama Debora kafunga ndoa na Simba haina shida. Ah, sijui wewe unaniambia Debora gani, lakini mimi najua Debora sisi kwetu hapa ni kwa mfano mtu anakuja anataka binti anaoa.
Za ndani kama Jean Baleke naye ni mwananchi.
Tena hilo umenikumbusha vizuri kuliongea kama kasajiliwa Yanga John Baleke. Mimi mmoja wapo naunga biga.
Wanazungumza wanakuambia kwamba scout ya Young Africans ipo Simba. Yaani Simba ndio wanawasaidia kutafutia wachezaji. Au msimu huu kama wamebana bana hivi. Kwa kuna wachezaji ambao mmewakosa mkaona mrudie wale wachezaji ambao walipita pale Simba, Chama, Baleke.
Ah, sisi hatujarudia. Kwanza Baleke alipokuja hapa sasa hivi hatokei Simba.
Lakini alipita Simba.
Yeye alikuja kwa mkopo. Umeelewa?
Alipita lakini.
Kwa mkopo. Utasema mali yako, mtu kaja kuweka mali yangu nihifadhie, utasema yako. Mtu kaja kuweka, mimi nimekuambia simu yangu kaa nayo hii yako.
Hapana.
Sasa Baleke kama atasajiliwa Yanga, sisi mtu kama Baleke tulikuwa tuko naye msimu mzima tumekosa. Tungempata mtu kama Baleke msimu huu, sisi tungecheza nusu finali.
Baleke yule alishindwa Simba.
Eh.
Alishindwa.
Simba kushindwa Baleke. Baleke anaondoka Simba na goli 8. Sawa, dirisha dogo. Sawa. Mpaka leo hii mtu alomkuta Baleke kwa goli ni Saido tu goli 10. Hakuna mtu mwingine. Unasemaje Baleke Simba kaondoka vibaya? Baleke kaondoka Simba baada TP Mazembe na Simba makubaliano kukaa kwa mkopo ushakwisha. Si ushaelewa? Sasa usiniambie Baleke kashindwa Simba. Kashindwa Simba vipi na kati yeye mfungaji bora mtu wa pili? Ukimtoa Saido anakuja yeye na yeye kacheza nusu. Unaniambiaje Baleke mbaya? Iko kigezo unakipata wapi cha kumwambia Baleke mbaya?
Wanakuambia Simba kashindwa, TP Mazembe kashindwa, huko alipoenda Libya sijui kashindwa. Yanga anafanya kitu.
Ukiniambia Simba kashindwa ndio kitu nakukatalia. Simba mpaka sasa hivi mwaka huu mtu wa pili goli 8.
Huko kwingine ambako alipita. Huko kwingine ambako alipita huko.
Huko Libya mimi sikuona.
TP Mazembe.
Mazembe yule wa kwanza anakuja Simba hajatoka Mazembe, katoka Lebanon kwa mfungaji bora.
Sasa timu zote hizo wakwambia timu.
Katoka kwa mfungaji bora.
Kwa Yanga mna uhakika anakuja kufanya kazi.
Sisi Yanga ndo tunatibu wale wabovu wabovu. Si ushaelewa si?
Wanakuwa
Mayele alikuja nchini tuliambiwa mbovu, kaja Yanga akatibiwa akawa mzuri. Si ushaelewa si? Na tunaondoka tena Baleke si mbovu kama Yanga atamsajili. Mimi ndo wa kwanza, mtu wa kwanza ninafurahia kwa sababu mimi napenda type ya Baleke anavyocheza. Sisi mtu kama yule hatuna, yule mtu akai golini kwa anahangaika kwa anatokea kutoka Fiston Kalala Mayele, mtu kama yule hatujampata. Shehe wangu.
Neno lako la mwisho Nasoro Mwananchi, Nasoro Yanga. Kuna neno gani ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na usajili ambao unafanyika sasa hivi na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans?
Neno langu mimi bado lipo sehemu moja, maana mpaka sasa hivi bado sijajua huyu kuna kasajiliwa au bado. Maana kuna nafasi moja naona bado haijazibwa. Umeelewa? Sasa sijajua kama uongozi wameona au bado. Maana siwezi kutoa lawama kabla dirisha la usajili halijafungwa. Nafasi niliyoiona mimi sehemu moja, mbadala wa Khalid Aucho. Kwa sababu Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana, ila sisi mbadala wake hatuna. Tuliona mwaka juzi tumeenda kucheza kombe la shirikisho, tunaingia fainali, bwana alikuwa na kadi 3 haruhusiwi kucheza, mbadala wake tukakosa. Sawa. Tukaona mwaka jana baada ya kufika robo fainali Khalid akaumia. Sawa, mbadala wake hatujauona. Sasa mimi ninavyoona kabla dirisha usajili hujafungwa, naona hili uongozi wataliangalia kutafuta mbadala sahihi wa Khalid Aucho.
Bwana Nasolo anasema hivyo kwamba uongozi wa Yanga bado mpaka sasa hivi hajajua kwamba mbadala wa Khalid Aucho pale Yanga ni nani, na uongozi kama bado watafute mbadala wa Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Bwana Nasolo, shukrani.
Asante.
Nasoro, vipi unamwahidi nini Chama?
Chama. Mimi kwanza cha kwanza kumwahidi Chama kitu kimoja. Mimi tokea nizaliwe sijawahi kuvaa jezi ya mchezaji mgongoni. Ni mara ya kwanza nitavaa jezi ya Mwamba wa Lusaka kwa sababu mtu nilikuwa namkubali lakini nilikuwa nashindwa kutoa nafsi yangu kuwa namkubali, yupo kwa mpinzani. Sasa bahati nzuri kaja kwangu mimi. Sawa. Kwanza cha kwanza nitaanza kuvaa jezi yake, mengine yatafuata.
Wengine wanasema sajili za Yanga waziokota okota kuliko sajili za Simba.
Yanga hajaokota usajili. Kwa sababu Yanga hajaokota usajili, unaona kama Yanga kuokota usajili hapo tangazwa Chama nchi nzima ilisimama hivi. Hajadiliwa Chama karibuni wiki tatu, karibuni wiki ilipita, sio wiki tatu, karibuni wiki ilipita hajadiliwa Chama. Sasa kuokota mtu anaweza kujadiliwa hivyo. Na ilikuja tetesi mpaka wengine walikuwa wanasema karudisha hela, karudisha hela. Sasa rafiki yangu kukwama. Unaenda kusajili mtu kama Mpumelelo Dube. Azam walikuwa wanaogopa hata kutoa barua. Leo na kelele bado bado mpaka anatoa, tunaokotaje shehe wangu? Subiri. Sasa hivi dawa inachemka. Dawa inachemka. Itafika muda dawa kila mtu atakunywa.
Tarehe ngapi hiyo? Hai tarehe 8 mnakutana Simba na Yanga ngao ya jamii.
Hiyo tarehe 8 si ndio tunawataka sana, ndio watu wa kwanza, kwa sababu jua hiki ndio kipindi chao miaka yote cha kupiga kelele. Ikifika muda kama huu ndio muda wao. Kuanzia tarehe 9 hizi kelele zote zitakuwa zishakata, huwezi kuzisikia tena mtaani. Maana sasa kila mtaani ukipita kelele, kila mtaani ukipita kelele. Sasa ikifika tarehe 8 kuna tarehe 9 hizi kelele mjini hazipo.
First 11 yako naomba nitajie.
First 11. Yangu natafuta balaa, watu watakimbia ndani humo rafiki yangu. Golini kama kawaida Djigui Diarra protector. 2 yao Kwasi. 3 kuna mtu mmoja anaitwa Boka, kwanza huyo anasimamisha mpira pap, afu anaangalia kwanza hivi. Mlima maji yapo juu au kumeinama. Kama juu anapandisha, kama ameinama anakuja. Boka huyo namba 3. 4 na 5 kama kawaida. Watoto wa nyumbani. Diki Jobu na anasimama kamanda mkuu Baka. 6 kama kawaida daktari wa mpira Khalid Aucho. Sawa. Namba 7 unampeleka Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Afrika.
Umeona jina umeona anapiga jina
Sawa. 8 mimi hapa namchezesha Maxi Nzengeli.
ndio
9 Prince Dube mtoto wa mfalme.
watu wengi sana nini wanashindwa kupiga wanashindwa
10 Stefano Aziz Ki. 11 unamaliza fundi wa mpira Afrika Mashariki na Kati, Mwamba wa Lusaka. Chama. Ndio utamsikia hapo Baraka Mpenja, Chama, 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 Chama Dube.
mfano mbolea kama saa 8 saa 8 mwishoni tarehe
Tayari.
mwananchi Simba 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 Youth
Tayari hapo watu wanalala mapema tarehe 8. Kwa hiyo wewe popote ulipo, tukutane tarehe 8 Benjamini.
Princess nazichapa zile utaona kwenye comment hapa watu wa comment
Kelele tunamaliza. Kelele mwisho mwezi wa 7. Mwezi wa 8 kelele zimekwisha.